Sapa na kama Yuda ninaishi kutimiza malengo ya Mungu. I'm living my prosperity, nasoma maisha ya majungu. Busy firing the Lord's generals na weni sungu sungu. You ought to honor them, hilo ni jema fungu. Fighting the Lord's people is fighting a losing battle. Waloko upande wao
Jesus Gone Viral. Hii hapa ni Cypher kutoka Arusha, ni miongoni mwa ngoma ambazo nilikutana nazo zikiwa zinafanya vizuri huko katika mitandao, nikatamani kujua hapa kunani, na ambaye tuko naye hapa siku ya leo ni
Mi naitwa Watchman Ian.
kwa nini Watchman?
Kwa nini Watchman?
Aha.
Okay, jina langu lilitokana na Isaya 21 mstari wa 6.
Mhm.
Hilo andiko huwa linasema Bwana ameniambia hivi, nenda weke mlinzi. Kwa Kiingereza mlinzi ni watchman.
Mhm.
Sasa watu wengi huwa wananiuliza why watchman? Watchman ni jina la mtu kimaandiko. Hii ni ranki ya watu kimaandiko ambao huwa wanawekwa kuwaangalia au kuwaonya au kuwa sauti kwa ajili ya watu wengine.
Mhm.
Kwa ni watu ambao wanapewa ujumbe.
Okay.
Kwa mfano ukimwangalia Ezekiel, ukimwangalia Yeremia, inasema wazi kabisa katikati ya Ezekiel ile 3 anasema nimekufanya kuwa watchman juu ya nyumba ya Israel.
Mm.
Ya kwao ni aina, ni category, ni aina ya watumishi wa Mungu ambao Mungu huwa anawaweka kwa ajili ya kupitisha ujumbe katika majira hayo au katika msimu huo kwa kipindi hicho.
Mhm.
Yeah, that's why inaitwa Watchman.
Okay. Safi sana. Mara ya kwanza mi
Yeah.
nilivyoambiwa jina lako ni hilo, kwanza nilishtuka nikajiuliza ni jamani mlinzi?
Ndio.
Hapana. Niliona kama vile labda ni mtu fulani ambaye yuko proud na kazi yake na vitu kama hivyo hapa, lakini kumbe lina maana nzuri sana.
Okay. Yeah.
Tukizungumzia katika hii cypher, nimesikia kwamba wewe ndo mastermind kwenye hii kitu.
Ndio. Okay, yeah, ni kweli.
Aha.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Ilikuwaje kuhusiana na idea na kila kitu, tuambie.
Idea hii nimekuwa nayo kwa muda mrefu sana.
Mhm.
Nilipataga hii idea nadhani mwaka juzi.
Mm.
Ambayo ilikuwa inaitwa Jesus Gone Viral.
Mhm.
Kwa mtu asiyeelewa maana ya viral ni kutrendi.
Mhm.
Kwa hiyo tukisema Jesus Gone Viral tunamaanisha tunamtrendisha Yesu.
Alafu na cypher na yenyewe ikatrend. Da.
Unaona eh?
Mhm.
So nilikuwa na hii idea lakini utekelezaji ndo ukawa mgumu kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, yani nina kanisa hapa Arusha.
Mhm. Ndio. Mhm. Okay.
Kwa hiyo unakuta majukumu ya kikanisa yanachukua muda mwingi.
Mhm.
Lakini siku moja tu mwaka jana nikataka tuifanye, nikawa nimeshindwa kwa sababu tulienda Mbeya. Tulivyoenda Mbeya kule nikakaa kwa muda mrefu, lakini hatimaye nimekuja kurudi salama kabisa mwaka huu.
Mhm. Mm. Ndio.
Sasa ndo nikawakusanya.
Mhm.
Yule ambaye watu wamemsikiliza wa kwanza yule ni mdogo wangu kabisa.
Mhm. Okay.
Yes. Nikamwambia kuna hii project ambayo nilianzia nyumbani. Kwa hiyo nikamwambia wewe ndo utakuwa wa kwanza kabisa kuingiza sauti.
Mhm.
Akasema sawa, mimi niko sawa kwa sababu nimekuwa nikimmenta, nikimfundisha na kwa akasema niko sawa.
Mhm.
Nikampigia mtu mwingine ambaye anaitwa Khan, akasema I'm down, tufanye hichi kitu.
Mhm.
Nikamshirikisha mtu mwingine anaitwa Kashaga, akasema yani wewe ukisema lolote linakuwa limepita, tutafuta tayari, tutafuta ratiba zingine ili tuweze kufanya hichi.
Mhm. Mhm.
Tukaongea na mtu mwingine anaitwa VJ, ambaye anaenda kwa jina lingine Shwari Kuu, akasema yes, tutafanya hichi kitu.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo nikawakusanya kusanya pale kiuongo uongo, na nilienda studio kiuongo uongo kabisa kwa sababu siku no wao ndo hawakujua, niliwashtukiza kwa sababu nilienda studio biti ilivyokuwa tayari, nikawa nawapigia tu, fulani uko wapi?
Kiuongo uongo. Ulikuwa hujawa serious bado? Mhm. Ah, okay.
Niko fulani, fulani, niko sehemu fulani. Namwambia na, unaweza ukaja hapa Sakina? Akasema ndio naweza. Nikamwambia njoo. Yaani niliwapigia hivyo, walikuja kukutana wote kumshangaa Mungu, kwa sababu watu wengine kama mtu akiangalia hata ile video atasema kuna watu wenye muonekano, kuna watu wana mionekano mle.
Mm. Mhm.
Kwa mtu anaweza akawa na mashaka, lakini trust me, hao ndo wenye madini. Unajua watu tunaowahukumu na tunaowanyoshea vidole, hao ndio wana madini na wanamjua Mungu.
Mm. Ndio. Mhm.
Unaona? So nikawakusanya kweli, wakaandika, wakachora verse zao, tukakutana baada ya masaa 72 na the rest ikawa history.
Mhm.
Yeah.
Safi sana bana, ngoma imeenda na inafanya poa sana kiukweli. Mara ya kwanza mimi mwenyewe kusikiliza nikasema ah, kofia zote zinaenda chini kwa kweli, wana wamemaliza.
Ndio. Ndio. Ndio, asante.
Lakini kitu kimoja ambacho mimi kilinisumbua akili, Ian the Watchman ni mtumishi wa Mungu na aina muziki ambao unaofanya ni wa gospel.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna wana pale wako na fulani hivi za kidunia sana, wasanii wa secular. Ilikuwaje ukaamua kuwachanganya wasanii wa secular katika muziki wa Injili?
Ndio.
Ni kwamba ulitaka kuleta ni kipaji tu, ama kulikuwa kuna maono zaidi ya hapo, ama kuna kitu gani ambacho kilifanya ukaamua kuchukua maamuzi kama hayo?
Okay. Okay. Swali zuri. Nimekuwa mtu ambaye nazungumza na watu walioathirika wengine na madawa.
Mhm.
Na mpaka hapa kwenye huduma yetu tumefanikiwa kuwaachisha sio chini ya vijana 17 waliokuwa wameathirika na madawa.
Okay. Aha. Mhm. Oh, hongera sana.
Yeah. So mimi huwa siamini katika kumnyoshea vitu mtu kidole kama sijawahi kumwambia kuhusu huyu Yesu.
Mhm.
Na nafanya huu mziki, watu wengi huwa wanauliza, why sasa ni mtumishi afu unakuwa unafanya?
Mm.
Nafanya hii kwa sababu ndo quickest way naweza kuwapata.
Mhm.
Wengi wameshasikia nyimbo za kuabudu, lakini it's not giving them the vibe wanayohitaji.
Mm. Mhm.
Lakini tukiweza kuambia there is hip hop alafu lakini ni hip hop ambayo sio secular, ni gospel.
Aha.
Na hata hao wa secular niliwaambia kwamba mnavyoenda kuandika verse ni gospel, strictly gospel.
Mhm. Mm. Mhm.
Hauruhusiwi kuongea mambo mle ambayo yumkini unayazungumza kwenye nyimbo zako.
Sio. Mhm.
Wakasema no, we know mtu aliyetupa kazi, kwa hiyo hatuwezi tukakuangusha. Unaona? So mimi kiuhalisia nilianziaga kwenye secular. Mimi nilikuwa nafanya hata kabla ya kuitwa katika full time, muda mwingi kuwa yani kuwa mtumishi official.
Mhm. Ah, katika ministry yako.
Mimi nilikuwa nafanya secular.
Mhm.
Yeah, nimefanya sana sana secular kuanzia miaka 2004 huko.
Okay.
Yes, nilikuwa Afrika Kusini. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya secular music.
Mhm.
Kuna watu wengine ni marehemu lakini walikuwa wana majina sana kwenye hip hop.
Mhm.
Kuna mmoja alikuwa anaitwa Hip Hop Pantsula, mwingine alikuwa anaitwa, yani ni watu wa huko kusini. Baadaye tukaja Botswana, tukaja Zambia, nikaja huku, nikafanya pia kazi na wasanii tofauti tofauti mpaka pale ambapo Mungu sasa aliniita.
Mhm.
Lakini katika kuniita nikaona ni namna gani nitumie talanta yangu kuwaunganisha tunaosema wako duniani na walioko huku kwenye gospel.
Mhm.
Kwa hiyo ndo nikawa na idea kwamba Jesus Gone Viral itakuwa ni platform kwa ajili ya kila mtu ambaye ana talanta, lakini anahitaji kujaribu kuambia watu ni nini Mungu kafanya na kuexpress ni nini ambacho anakijua kuhusu huyu Mungu.
Mhm. Mhm. Oh yeah.
Kwa hiyo hii Jesus Gone Viral sio, haitakuwa ya mwisho.
Mhm. Mhm.
Tuna Jesus Gone Viral Volume 2 ambapo kutakuwa na sura mpya mle.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo ni swala ambalo kutakuwa na Jesus Gone Viral itazidi kwenda, kwa sababu natamani, unajua tuna vipawa vingi viko mtaani ambavyo havijasikika.
Mm. Oh yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
So many undergrounds wako huku chini na hawajasikia na hawajasikika na wanatamani kumwimbia Mungu.
Mhm.
Kwa hiyo wale wengi wao unakuta unawasapoti, unawambia njoo tu, nitakulipia kila kitu, labda utakachovaa, nitakupa nauli, nitakupa kiasi fulani kama hauko sawa.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo natamani hata kwa maono yangu hichi kitu kikiendelea na kadri Mungu anavyozidi kunisimamisha, natamani wengi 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 vijana wengi sana ambao wamedharaulika waonyeshe kwamba wana uwezo na wanaweza kumwimbia Mungu kwa hip hop, kwa rap music katika Tanzania yetu, maana kuna uhafifu wa gospel rappers kwa hapa Tanzania.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Kweli.
Yeah.
Mhm. Kwa hiyo tutegemea volume 2 inakuja baada ya muda gani?
Volume 2 ni siku 10 tu zijazo.
Siku 10 zijazo.
Yaani siku 10 zijazo tunaanza kuweka mikakati, kwa sababu hiyo imetoka ina kama miezi miwili sasa hivi.
Aha. Mm. Mm. Oh yeah.
Kwa hiyo nataka tuwe tunafanya back to back, labda kila baada ya miezi miwili inaanguka nyingine.
Na anguka ingine. Mhm.
Kwa hiyo hii volume 2 pia tutaitoa, tutaifanyia kazi mwisho huu wa mwezi, lakini kuitoa tutaitoa kwenye tarehe 10 huko katikati hapo, ili tuipe hii nafasi kidogo imalizie kupumua.
Mhm. Mhm. Endelee kumtrendisha Yesu.
Ndio.
Lakini kwa upande huo hapo unaweza ukatudokeza bana miongoni mwa wasanii ambao tutaweza kusikia katika hiyo cypher.
Okay.
Mhm.
Yeah, wa kwanza anaitwa JR, wa pili anaitwa Khan, wa tatu anaitwa Kashaga, wa nne anaitwa K Dollar, wa tano anaitwa VJ, Alafu kuna D23, alafu kuna mimi.
Mhm. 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 Mm. Mhm.
Mimi niko mwishoni kabisa.
Aha.
Yes, mimi niko mwishoni, Watchman.
Mhm. Sawa. Sasa hawa ni ambao walikuwa katika hii volume ya kwanza. Ile ya pili sasa tuwategemee kina nani wanakuja humo ndani?
Sasa kwenye hii ya pili itakuwa surprise.
Mhm.
Kuna nyuso ambazo zinakuja kumtrendisha Yesu, lakini zenyewe zina trendi pia.
Aha. Makofi.
Kwa sababu mwisho wa siku ili uweze kumtrendisha Yesu lazima wewe mwenyewe muwe na watu ambao wanaweza wao pia wakatrend.
Aha. Mm. Oya, oya.
Unaona? Kwa sababu Jesus ni brand.
Mhm. Mhm.
Kama Yesu ni brand, basi ina maana anapelekwa na brand.
Anapelekwa na brand.
Kwa hiyo nilianza na hawa ili kutesti itakavyopokelewa.
Mm. Mhm.
Nilivyoona imeenda imeruka hivyo, I was like wow, kumbe hichi kitu naweza nikakifanya. Kwa hiyo kwenye volume 2 msiogope kabisa.
Mm.
Tutakuwa na sura ambazo ni sio ngeni sana zingine.
Kina Fidovite. Ah, sawa kabisa. Mimi nimefurahi kusikia hichi ambacho unakifanya, ni kitu kizuri sana na kinagusa jamii pia, lakini pia kiko kinavuta vijana wengi kwa Kristo.
Yeah. Asante sana.
Lakini wewe kama wewe, nyimbo nilipita katika YouTube channel yako, lakini sikukuta nyimbo zako wewe binafsi, imekuwa kwa vipi hapo pia?
Ndio. Ndio. Imekuwa hivyo kwa sababu baada ya kuacha mziki nilifuta kila kitu.
Mhm. Kila kitu. Okay.
Yeah. Lakini nyimbo hizo si kwamba sina, zingine ninazo.
Mm. Mhm.
Yeah, lakini kule mitandaoni kote nilikuja nikazishusha.
Mm.
Lakini unajua baada ya kufanya hichi kitu na hii kampani ya hawa watu wazuri ambao walini challenge kwa kweli katika uandishi wao. Imagine mtu anaandika kile ndani ya masaa 72 na kinakuwa vizuri vile.
Mhm.
Kwa hiyo nikaangalia kile kitu nikasema, what if katika kumtumikia Mungu, najua vita vitakuwa vingi, mawe yatakuwa mengi, lakini nikasema kwa nini nisifanye kitu different, niwe namtumikia Mungu huku ninafanya gospel hip hop.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mimi nitakuwa pastor ambaye nitakuwa pastor wa michano.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nataka watu wanipokee hivyo, na nitakuwa ninainua pia vijana wengine kwa kadri Mungu atakavyoniwezesha, ili pia waweze kuonekana, waseme.
Ndio, ndio. Aha. Mhm.
Kila mtu ana kitu cha kusema kuhusu Mungu. Hata yule aliyekata tamaa anasema mimi nataka kuondoka.
Ni kweli.
Yule mtu ukikaa naye vizuri atakwambia namna Mungu alivyomvusha kuanzia jaribu la kwanza la pili.
Mhm. Mhm.
Kila mtu ana historia na Mungu.
Mm. Mhm.
Yeah, so ni platform watu wamekosa namna ya kujieleza Mungu alivyowafanyia au alivyowatendea.
Yeah. Mm. Mhm.
So ndio hivyo.
Kwa hiyo tusitegemee ngoma yoyote kutoka kwake Ian the Watchman akiwa yeye kama yeye, ila ni cypher back to back mpaka shetani aongee.
Yes. Yani iko hivi.
Aha.
Kwa mfano kama sasa hizi huwa ninapenda kufanya, ukienda labda kwenye page yangu ya Instagram ya Watchman Ian Saya, utakuta kwamba kuna nyimbo ambazo nilizifanyia vipande vifupi vifupi vya dakika, ambapo labda ni nyimbo ya msanii fulani ilitoka, alafu mimi nikachukua beat yake nikazungumza ujumbe wangu ndani ya dakika moja.
Mm. Aha. Mm. Mm.
Ni vifupi vifupi, nilifanya kama viwili na vilipokelewa vizuri. Kwa hiyo kuanzia hapo pia nilivyoona vile nikawa nimesema okay, nianze na hivyo alafu nitakuja. Kwa mfano kama kesho pia kuna nyimbo ya msanii fulani imetoka ambayo inafanya vizuri sasa hizi. Kwa hiyo pia nilichukua kipande ambacho hajaimba chochote na kuna ujumbe nime nani pale.
Aha.
Kwa kesho pia kwenye hiyo page kutakuwa na hivyo viclip vifupi vifupi ambapo nina rap hivyo ya kufikisha ujumbe kwa namna hiyo.
Mhm. Mhm.
Lakini nyimbo officially kama nyimbo nadhani mwezi wa 12 ya nitafanya nyimbo.
Mhm. Mm, ya kwako mwenyewe.
Nadhani nataka nirudi sasa, alafu nirudi kwa fujo.
Mhm. Mhm.
Yes.
Tutafurahi sana kukuona ukirejea tena kwa namna hiyo hapo, lakini kwa wakati huu hapa muda ukiwa unakimbia kweli kweli, hebu tuambie katika mitandao ya kijamii ama ni wapi ambapo watu wanaweza kuona hizo clip ambazo unasema, lakini pia kuzipata hizi saifa kwanza hii ambayo imetoka volume ya kwanza na zinazoendelea mbele pia.
Ndio. Okay. Mimi napatikana YouTube na Instagram.
Mhm. Mhm.
Instagram utapata update, huwa ninapost kule hizo clip, lakini hata hii cypher nilipost kule. Lakini pia ukiingia YouTube ukisearch Watchman Ian Saya, Ukiingia tu YouTube utaiona hiyo video. Video inaitwa Jesus Gone Viral. Lakini yumkini unaweza usijue namna ya kuandika Jesus Gone Viral, lakini ukiandika Watchman tu hiyo video itaapia pale, itajitokeza. Ukiandika Watchman Ian Saya, ukiscroll utaikuta hiyo video na utaweza kuisikiliza vizuri. Yes.
Sawa bana, si tumefurahi sana kuwa na wewe na tumefurahi pia kusikia kutoka kwako na asante kwa kufika pia. Karibu tena na tena, na naamini pia hiyo ngoma, hiyo volume ya pili inapokuja kuachiliwa utapata taarifa.
Ndio, nitahakikisha.
Maelekezo yatanyoka.